Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe kuhusu kundi la vijana wa Kitanzania ambao ni wanasarakasi The Ramadhan Brothers. Katika ujumbe huu ambao umeupachika kupitia Instagram yake leo, ameandika kwamba hongereni sana Fadhili na Ibrahim The Ramadhan Brothers kwa hatua kubwa katika mashindano ya AGT mwaka 2023 kwa maana ya American Got Talent. Safari yenu ni alama ya Utanzania, bidii, nidhamu, kujituma, kujiamini na nia ya kufanya mambo makubwa. Mmeitangaza vyema nchi yetu, mmelitendea vyema jina la taifa letu. Ujumbe wa Rais Samia unakuja ikiwa ni muda mchache baada ya vijana hao kupitia ukurasa wao wa Instagram kutoa ujumbe ya kwamba wamekamata nafasi ya 5 katika shindano maarufu la kusaka vipaji la Americans Got Talent ambalo lilifanyika nchini Marekani. Ramadhan walionyesha sanaa yao ya kushangaza mbele ya majaji wanne akiwemo Simon Cowell, Sophia Heidi Klum na Howie Mandel, ambapo Adrian Stoica ndiye aliyeibuka mshindi katika mashindano hayo. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Ramadhan Brothers wametoa taarifa ambapo meneja wao amesema kwamba licha ya jitihada za kutosha, lakini hawakufanikiwa kuibuka nafasi ya kwanza, bali wamekamata nafasi ya 5. Lakini si habari njema, kwani watajitahidi kwa mashindano yajayo watafanya vizuri zaidi.
Hello, America. It's Papa Africa here, the Ramadhani Brothers coach. Yeah, we didn't get enough votes, as you guys know, to win this. But first of all, I want to say thank you to all the people who helped us get into the top five of America's Got Talent. And also, I want to congratulate the boys on a job well done. Like I told them before, even as you know, we've been to quite a few of these competitions. It's not about the competition and how well you perform. It's about the votes. You can perform even if you can stand on one finger, whatever, but it's not about that. It's just about how the people vote, and we didn't get enough votes for us to win. But I want to congratulate them and just say, you guys are, to me, you guys are the winners. And I'm proud of you guys. And I want you to keep your heads up. Keep your heads up, because I believe no matter what, a good opportunity will come one day. $1 million opportunity will come one day. So don't feel depressed, don't feel sad. The fight still continues. The fight still continues. Until next time, America, thank you. And I hope we will be in Vegas one day.